Habari gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, kama nilivyokuambia tumefika Katesh na hapa tuko Gendabi, na hili eneo bwana ni shamba, lakini ukilitazama ni limejaa mawe na miti mikubwa sana, huwezi ukadhania kama ni shamba. Sasa niko na baba hapa, yeye ni muhusika ama naweza nikasema ni mwenye hili shamba, atatueleza kwa undani yale mengi ambayo wewe tulikuwa hatufahamu. Habari yako, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Simon Nduru.
Sawa, ungeweza kutuelezea kidogo, wewe ni mmiliki wa hili shamba.
Ndio.
Sasa tunaona shamba zima limejaa mawe makubwa na miti mingi sana. Kwa uchache tungependa uweze kutuelezea.
Asante. Na siku ya tarehe 3 mnamo saa 11:42 ilitoka udongo kutoka milima Hanang' ikafunika eneo hili ikija na magogo na mawe. Kwa ndani ya dakika 5 shughuli zote ikawa imeisha. Hii shamba ilikuwa imeshapandwa na imepaliliwa na ni shamba yenye mazao. Na sisi tuko kijiji cha Sebasi tumeathirika kwa upande huu, na wenzetu wa Dumana kwa Gendabi nao wameathirika, na ilikuwa ni hali ya taharuki siku ile hapo Sebasi. Hali ilikuwa mbaya, ni mawe, poromoko ya milima, milima ilimomonyoka. Kwa hiyo ndio mnavyotuona tumepata, hali yetu ni mbaya sana sasa hivi, tunahangaika huko na huko, na tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, imetusaidia sana, imetubeba sana, na itawajenga wale watu wa Gendabi makazi mapya ambayo yako Warret na imeshatamkwa na mkuu wa wilaya.
Okay, ina maana hapa sio Gendabi, ni Sebasi.
Hapo ni Sebasi, Kijiji cha Sebasi.
Okay,
Na sisi tumeathirika kwa upande wa huko, na wale wa kule ndio wenzetu walipopotea, wamekufa watu wengi sana, watu takriban 35 kule.
sawa.
Na
Sawa, umetuambia kwamba hapa ni shamba ambalo lilikuwa limepandwa, lakini tukiangalia mazao yamefunikwa kabisa, hatuoni chochote kile. Tunachoona ni mawe makubwa pamoja na miti. Hii hali ilikuwaje? Mazao ulikuwa mpanda nini hapa?
nilipanda mahindi na maharage na tulishapalilia. Ni kama unavyoona kule katikati kuna viraka vidogo vidogo vimebaki. Na kwa hiyo hali yetu ndio hivyo sasa hivi tunaisubiri serikali watuambie hatima yetu, tuelekee wapi, kwa sababu hii hali hapo ni hatari sasa hivi. Na tunaishi kwa wasiwasi sasa hivi, tunaishi kwa wasiwasi. Tukishaona mvua ipo tunakaa wote nje, tunahamia, tunatafuta maeneo mengine. Sababu na kama unavyoona nyumba ndio ile pale na iko eneo hatarishi.
Okay.
Na serikali wametuambia watatafutia maeneo mengine, na tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu wanahangaika, wametuambia watatupatia maeneo mengine, na sasa hivi tunasubiri mbegu. Wakituletea mbegu sijui tukapande wapi. Wametuambia tunawaletea mbegu na mbegu imeshafika Gendabi. Na kilichobaki ni kuchukua mbegu, lakini ukichukua kwa hali hii si hakuna eneo la kupanda kama mlivyoona hata nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo hali yetu ndio hivyo, na tunaomba serikali itutafutie maeneo tukichukua mbegu ili tupate maeneo ya kupanda, kwa sababu hata sasa hivi ukichukua kwenye eneo hili halifai lolote.
Pa kupanda hapa hakuna.
Hakuna eneo la kupanda. Sasa hivi hali yetu ni mbaya, ndio hivyo, tunaisubiri serikali watuambie wakitupa mbegu tukatupeleke wapi, na tukawa tunaihoja hata juzi walivyoileta, tukamwambia jamani, tukapande wapi yale mashamba mnataka, twendeni tukashuhudia, na wameshashuhudia wataalamu, na hamna sehemu ya kupanda. Na wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari unaiona hali ilivyo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaiomba serikali itutafutie maeneo ambayo tutakayopanda mbegu yetu wakitupa mbegu siku hiyo.
Okay, na chanzo hasa cha tatizo hili inasemekana ni kitu gani?
Na chanzo cha tatizo hili 2011 mara ya kwanza ilitokea kule Gendabi kwenye ile kijiji cha upande ule. Ilitoka kidogo kama ilivyotoka hili 2011 na ikarudi 2023 ndio ilikuja ile kubwa. Kwa hiyo kwa hali hii na hii eneo awali walikuwa wanasema, tunasikia yani historia ya zamani tunasikia kwamba hii ilishapitaga kwenye eneo hili na inasababishwa na mmomonyoko wa milima Hanang' na kwenye ile korongo la maji la mto Sebasi ndio iliyosababisha hili, ndio ada tunalipata, na sio korongo hili tu peke yake, hata kuna ile korongo nyingine la upande huu huko na ilimwaga, lakini ilikuwa kubwa, haikuleta madhara. Hii ilikuwa ndogo ikaleta madhara. Kwa hiyo eneo hili hata haifai binadamu kuishi kwa sasa hivi, tunatakiwa tuhamishwe na serikali. Hali yetu ndio hivyo unavyotuona.
Aise, na ulikuwa umepanda labda mazao yalikuwa yana eka ngapi ama niseme yalikuwa yana ukubwa gani?
Na shamba hili la hapo, ni kutoka hapo njiani mpaka huko hapo tuna eka 5.
Eka 5 lote limefutika kabisa.
Na lote limefutika, ndio unavyoona mpaka kule chini, shamba letu mpaka kwenye ile mdugu kule chini. Imeanzia huko juu, imeanzia hapo juu mpaka kwenye ile mdugu kule chini, kwa huko mpaka kwenye mti mkubwa upana wake. Kwa hiyo ni eka 5 tumeipoteza hapo.
Na ilikuwa kote kumepandwa kabisa.
Na lote limepandwa, ndio unavyoona viraka vile vilivyobaki baki vidogo vidogo. Na hii shamba lote tulishapanda. Ndio mateso tuliyopata sasa hivi. Hii shamba lote tulishapanda na tulishapalilia. Na ndio ikatukumba hilo.
Sababu ni kazi ya Mungu. Tukasema basi kazi ya Mungu haina makosa, kwa sababu yeye Mungu amekusudia na sisi tusio na shamba. Ndio hivyo.
Katika hili una kitu gani cha kuongea?
Na katika hili na mimi ninachosisitiza ni serikali. Serikali yetu watufanyie mpango wa kutuhamisha, kwa sababu hii bado ni mkondo wa maji. Hili likisharudi tafuta ile kijiji cha Sebasi. Kama ulivyoona ilivyoteremka hapo. Isingekuwa imekatika ili katika upande wa ilipungua kule, ingepita yote upande huu, ingesababisha hiyo kijiji kwenda chini, kwa sababu tunaiomba serikali waihamishe makazi iliyokaa kwenye hiyo njia, kwa sababu hii njia ni hatarishi. Makazi yote iliyo kwenye hiyo njia yahamishwe. Kwa sababu hii kitu ikija kwa spidi italeta madhara makubwa kama iliyotokea Gendabi. Na mkifika Gendabi mtaiona ilivyo. Ilitoka kidogo hivi hivi baadaye ikaleta madhara. Na hiyo leo imetoka kidogo na italeta madhara makubwa na tunavyoona tena. Ndio na ishauri serikali wafanye mpango wote uliokaa wote kwenye hiyo njia wahamishwe.
Na tunaambiwa kwamba kuna mawe makubwa zaidi ya haya huko.
Ya kule Gendabi sio? Mawe ya Gendabi ni makubwa sana. Yako kule utaona hata ukifika mawe makubwa sana. Jiwe unaona jiwe ingine kubwa kama ile ndugu hapo, yani mawe makubwa yote utayaona. Ndio yale iliyosaga ile mji wa Gendabi yote. Kwa hiyo tunaishauri serikali watutoe kwenye maeneo haya.
Okay, mimi nafahamu watu huku mnategemea sana kilimo na mazao yani. Baada ya janga hili familia yani mnaishije yani ama yani mnaishije?
Sasa sisi tunaishi kwa kujitegemea hapo. Wala serikali haikutusaidia chochote. Waliosaidia ni wale wa upande ule wa kule. Sisi huko tumeachwa, sisi hatukupewa chochote. Wale wamesaidiwa na serikali wanachukua resho kule, lakini sisi wa upande wetu tunategemea kilimo, na kilimo chetu huko ni moja, ni kupanda mahindi, ukishapanda msimu ni moja. Kwa hiyo sisi sijui sasa tunaelekea wapi, kwa sababu serikali wamesema bado tunawafikiria na tutawaona ninyi wa huko, sababu na tunaisubiri serikali yetu watu waambie tuelekee, kwa sababu tunategemea mahindi na chakula chetu ndio mahindi huko. Hakuna kitu kingine. Na ndio hilo shamba limefutika kama unavyoliona wewe. Kwa hiyo tunaiomba serikali watu angalie kwa jicho la huruma. Watusaidie.
Ndio hilo ombi lako kwa serikali.
Ndio.